Baada ya pale nikarudi zangu huku kwa kakaangu kuendelea na kazi, kwa sababu kazi kuna nilikuwa nafanya kazi kwa Mwarabu.
Ndio.
Ehe, na sikuweza kuacha ile kazi, maana niliwaza nikianza kufuatilia ile kesi kule kazi mimi nitapoteza. Kwa hiyo ikabidi nirudi, lakini nichukue Arabii. Nikarudi nikakaa pale kwa kakaangu nikaendelea na kazi hadi mtoto wangu alivyofikisha kama miaka 3 hivi, kama 3 kasoro. Basi ikabidi mimi nije Dar sasa.
Ah, ndo ukaja Dar es Salaam sasa. Wakati mwanzo ulikuwa unakaa wapi ulisema?
Nilikuwa nakaa huko kwanza, nilikuwa nakaa Moshi, nikaja nikaenda Holili Custom boda kwa kakaangu.
Ah, boda karibia na Kenya huko. Sasa hivi sasa ndo ukaja ukaingia Dar es Salaam.
Mpakani. Nikaja nikaingia Dar es Salaam.
Eh?
Sasa nilivyoingia Dar es Salaam nilifikia kwa dadangu mmoja hivyo. Nikaa nafanya kazi ya hoteli. Maana nilienda kuomba nafasi ya kazi ya mgahawa tu.
Ah, wewe ni mpishi eh? Unajua kupika vizuri kabisa.
Kabisa yani.
Ah, basi wewe wife material bwana.
Napika vizuri na chakula changu sibahatishi.
Ndio. Sasa.
Basi nikawa nafanya fanya kazi pale, akatokea kijana mmoja hivi. Alipotokea huyo kijana, tukaa katika kupiga piga story, ikaenda hadi tukazoeana. Kuzoeana, iko siku akaja akaniambia, bwana, mimi nimekuelewa nakupenda, nahitaji tuanze wote maisha, hata kama una mtoto, mimi pia nina watoto. Kwa hiyo mimi naona vizuri mimi na wewe tukaendeleza game. Nikamwambia sawa. Na mimi nikaingia kwenye game la kuendeleza hilo. Tukaingia kwenye game, huyo kaka kwanza nilikuwa sina simu, akaja akanunulia simu ndogo ndogo tu ya button. Alivyonunulia ile simu nikamwambia bwana, sasa unaonaje sasa tukatafuta chumba? Mimi nikatoka hapa nyumbani kwa dada, akaniambia ah sawa. Akatafuta chumba, akanitafutia godoro, tukapanga tukaanza maisha yetu ya kulala chini kwenye godoro, maisha yakawa yanaendelea. Lakini yule kijana hakuniambia kuwa ana mke, alinificha. Na nilikuja kuamini kuwa ana mke kwa sababu kwanza alikuwa anasimamia godown la babake la baskeli.
Kwani nataka nikuulize swali, kama angekwambia pia ana mke wewe ungefanyaje? Labda usingetaka au unahisi kwamba mwanaume ambaye mwenye mke hana nafasi ya kupenda tena, au kwa nini yani, kwa nini umejaji kwenye swala hilo la kuniambia kama ana mke?
Unajua vijana wengi sasa hivi, kwanza mwambie mwenzako ukweli ili ajue mwenyewe, huyu kaniambia ukweli, nampenda, ngoja na mimi nimpokee. Au bwana sihitaji mahusiano ya mtu aliyokuwepo na mume wake. Vijana wengi sasa hivi wakija wanakuja kwa mtindo huo, mimi sina mke, wanaongopa. Kwa hiyo pale ingekuwa mimi amekuja akaniambia nina mke, mimi mwenyewe ningeangalia upendo wangu kwake na ananijali vipi, mimi mwenyewe ndo ningejua kama ana mke, mke atabaki nafasi yake na mimi nafasi yangu. Basi ndo hivyo tu. Mimi akaniambia ana mke, lakini pale alivyokuwa anafanya kazi godown kwa baba yake, anakuja kula pale kazini kwetu. Na akaniambia ana nyumba yuko maeneo ya Mbondole, Gongo la Mboto. Baada ya hapo sasa akawa akitoka pale godown anaenda nyumbani, labda kwa wiki anaweza kaenda mara hii moja au kwa wiki mbili anaenda mara moja, na tena anaweza akatoka usiku, asubuhi utamkuta yuko kazini, karudi, atarudi asubuhi. Ikanipelekea kusema huyo angekuwa na mke, si angekuwa anaenda nyumbani kwake kila siku, anytime anafika nyumbani kwake. Huyu kweli labda atakuwa ana mke. Ndipo nikaanza kumwamini. Lakini kuna siku nilifuma message kwenye simu yake. Hiyo message ilikuwa yeye ndo kaandika, akamwambia ukitaka kuondoka unisubiri mke wangu tuondoke wote. Nilivyoikuta kwenye simu yake, nilivyoisoma, nilivyokuja kumuuliza tukawa tunanyang'anyana simu. Achia, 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 nikamwambia achia hii simu, maana nimeshaona. Nikampa simu yake, nikamwambia haya, huyu unaomwambia nisubiri mke wangu tuondoke wote ni nani? Akawa anajingatangata pale, amna. Huyu bwana mimi ni bibi yangu. Bibi yangu huwaga napendaga kumtania mke wangu. Kwa hiyo huyu ni bibi yangu.
Nikamwambia mimi sipendi uongo, nikamkazania pale mpaka akaniambia ukweli. Akaniambia bwana, mimi kweli nina mke na watoto wawili wa kike, lakini niliona nikikwambia utanikataa, halafu mimi ninakupenda.
Ndio. Na mimi hicho kitu ndo nimekiona kwa watu wengi sana kwamba unapomuuliza kwamba una mke hawezi kukwambia ukweli kama mwanamke, kwa sababu anaamini kwamba utamkatalia. Wanawake wengi wanataka single single, ushaelewa? Na au single wenyewe sasa unakuta muda mwingine ndo wanakuaga sio, yaani mtu anataka single lakini huyo single anakuaga sio. Bora hata huyo ambaye kashazoea kukaa na mke anajua mke anataka nini. Unajua mtu aliyekuwa kashazoea kukaa na mwanamke anakuwa anajua mwanamke anataka nini, kitu gani hapendi, kitu gani ni kizuie, kitu gani nimfanyie.
Ndiyo.
Umeelewa? Tofauti na mwanaume ambaye yuko single ambaye hajui hata mwanamke anataka nini, anajua tu kufanya mambo yake amalize basi.
Kaka ni kwa kipindi hicho, lakini kwa kipindi hichi yani wanawake sasa hivi wanaona wanaume wa watu ndo wanaume sasa.
Ndio, huo ndo ukweli. Yaani sasa hivi kama unapata mwanamume ambaye ana mke hata sio mmoja, hata ana mke, ana wake wawili, basi ujue huyo ndo mwanaume. Sababu mpaka anaweza kuhudumia wanawake wawili, wewe anashindaje kukuhudumia?
Lakini wanawake
Anakusimamia vizuri.
sasa hivi hawaangalii kuolewa. Wanaangalia huyu mwenye mke ndo anaweza kunitunza mimi nikapata kila kitu.
Hamna na huyo bado hajatangaziwa kuolewa. Akitangaziwa kuolewa, anaolewa, mimi najua. Yaani akisema tu bana mimi nataka niko hivi, wewe sasa hivi atokee mwanaume ambaye ana mke, wanamke wawili au mwanamke mmoja. Alafu akwambia hivi, nataka nikuoe, utakataa? Huwezi kukataa, na ukiangalia alikuwa anakuhudumia vizuri. Unaona sasa hivi akinioa maana ndio atanihudumia vizuri zaidi. Alafu utakuwa uko free. Sasa umeelewa? Ndio anavyokuwa. Kwa hiyo ikawaje?
Basi akaniambia mimi niliona nikikwambia hivyo utakataa. Nikamwambia hapana, ungeniambia tu. Hapo muda ulikuwa umeshaendaenda. Ehe. Na kipindi hicho sasa muda umeendaenda kidogo, ka miezi kadhaa huko imepita. Nikaja nikajikuta nimebeba ujauzito
Ujauzito mtoto wa pili huo.
wa mtoto wa pili kwa huyo mwanaume.
Ndio.
Nikasema huyu ana mke, afu bado tena na ujauzito wake. Na mimi nakumbuka hata nilivyobebaga ujauzito wa kwanza, mamangu mzazi alishaniambiaga kitu, mwanangu, usije ukajaribu kutoa mimba. Kwanza huwezi kujua ndo yai lako lilokuwepo nalo hilo hilo. Wewe unatoa unakuja unakosa mtoto, baadaye unatafuta upati. Na nilivyokumbuka yale maneno nikasema hapana, hata kama nina mimba na huyu ana mke wake, sio sababu ya mimi kwenda kutoa mimba. Siwezi kutoa mimba. Basi nikakubaliana na ile hali kuwa ana mke na mimi nitabaki kwake. Tukawa tunaishi, ikaenda hadi yule mwanamke akanifahamu.
Yes, bana, mambo vipi? Wananiita Hassan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.